Kama walivyosema kuwa mwacha mila ni mtumwa, dhana hiyo ni tofauti kidogo kwa kizazi cha leo, huku baadhi ya walezi wakiamua kuwapeleka wanao makanisani ili kuendeleza safari ya kutoka utotoni hadi utu uzima, kama anavyoelezea Father wa kanisa la Kikatoliki la Kanduyi, Father Protas Osianju.
Kanisa lina jukumu pia kuwaleta pamoja na kuwapa mafunzo kulingana na jinsi watakavyoishi maisha yao ya sasa na baadaye. So ni furaha yangu kwa wazazi ambao wametuunga mkono ili
Ni misa iliyowaleta pamoja watoto hawa zaidi ya 100. Father Osianju akisema kuwa watoto hawa ni wa kutoka dini mbalimbali walioletwa na wazazi wao ili wapate kuombewa na kushauriwa baada ya tohara ya mwezi Agosti mwaka huu, na kusema kuwa mila za kale zilipitwa na nyakati na watoto hawa wanastahili kushauriwa kulingana na utaratibu wa somo la dini.
mila nyingi zimeanza kudidimia na hata mashamba ndizi kule walikokuwa zamani watu wanaenda, hata mashamba yamepunguka. Lakini zaidi ni maadili tunayowahimiza ili waweze kushirikiana, tuwape mafunzo ya upendo, uvumilivu na kuishi kwa amani wakipendana. So mambo ya mila na desturi nyingi ya kuwaacha watoto nje hata kiafya haistahili, kwa baridi na kadhalika. Mafunzo watu wengi saa hizi, hasa wazee waliokuwa wanafundisha, wameacha kuwapatia maadili mema,
Father Osianju pamoja na wazazi watoto waliohudhuria misa hiyo mapema hii leo wameshauriwa kuwatii walezi wao kushika dini na masomo kama nguzo itakayowafaidi katika siku zao za baadaye na kutojiingiza katika tabia potovu hasa msimu huu wa Krismasi.
kutii amri za Mungu, kuishi maadili mema katika familia zao, familia ya kanisa, shule na kanisa. So we have encouraged them to maintain prayer, hard work and discipline.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.